Maandalizi ya African Football League AFL, ya uzinduzi wa mashindano ya African Football League ambayo uzinduzi utafanyika tarehe 20 mwezi Oktoba 2023 Tanzania, jiji la Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maandalizi ya kuhost tukio hilo la uzinduzi wa mashindano kama hivyo unavyoona yanaendelea. Ukiangalia eneo la kuchezea ambalo wanalisimamia wenyewe AFL, African Football League Company Limited, ndio inasimamia eneo hilo, na hali kama ya uwanja ndio kama unavyoiona, lakini huduma zile za msingi zote katika maeneo especially yanayohusisha kwanza wachezaji, kwa maana ya maeneo ya dressing room, referees room, eneo la chumba cha huduma ya kwanza, anti-doping room, eneo la watu wa media, media room, lakini eneo pia la wageni kwa maana ya VIP, lakini pia na eneo la VVIP ndio yanafanyiwa kazi kama ili kuweza kukidhi mahitaji ya viwango ambavyo viliainishwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika CAF, ambalo yani ni lazima ili kuweza kukidhi viwango hivyo. Kwa hiyo kwa sasa ukarabati unaendelea ili kuweza kukidhi mahitaji hayo, na hatua ambayo tumefika ni hatua nzuri ambayo kabla ya tarehe 4 Oktoba hizi huduma zote zitakuwa tayari zimeshakamilika. Wakati ndio mkataba na mkandarasi ni mkataba wa mwaka mmoja ambao ulinitangia mwezi wa 7 2023 na atakamilisha overall itakuwa 2024 mwezi wa 7 ndio atakamilisha, lakini kwa sasa tumeanzia maeneo hayo ya msingi ili kuweza kukidhi mahitaji ya kuhost mechi ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League ambayo Simba atakuwa ni mwenyeji dhidi ya timu ya Al Ahly ya kutoka Misri. Sehemu ambazo zinaboreshwa kwanza ni eneo la kuchezea. Eneo la kuchezea ndio eneo la kwanza la msingi ambalo linaangaliwa, lakini eneo la pili na eneo la tatu, tuseme maeneo mengine yanayofuatia ni huduma za wachezaji kwa maana ya technical bench ambazo hapa hauzioni, lakini zinakuwa imported kwa sababu zile unavyoziona zile ambazo tumeziondoa of course ziliwekwa wakati ule. Kwa wakati ule zilivyoletwa 2007 zilikuwa ni modern kwa wakati ule, lakini kwa sasa zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo technical bench zinazokuwa imported zipo of course zitakuja kabla ya tarehe 4, zitakuwa tayari zinatoka Italy, zitakuwa zimeshafika hapa. Lakini eneo jingine ni eneo la vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, dressing room. Vitu vyote zile tables na huduma zote vile vimeondolewa, wanafanya installation ya material mpya. Kama sasa hivi unaweza ukapita hapa ukaenda kuangalia ili kuona kile kinachofanyika kwenye dressing room. Lakini pia kuna chumba cha CAF officials, wale maafisa wa CAF, kuna chumba chao ambacho kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Lakini pia kuna referees room, chumba cha waamuzi. Ni lazima kuna huduma ambazo zinatakiwa kuwepo ambacho ukipita utaenda kuangalia kile kinachofanyika. Lakini pia kuna chumba cha anti-doping room kwa ajili ya madawa kinga ya kuzuia kuongeza nguvu ambacho ni lazima kiwepo na huduma ambazo zinatakiwa kuwepo, kama unaweza ukapita ukaenda kuangalia. Kwa hiyo baada ya maeneo hayo ndio baadaye sasa yanaangaliwa maeneo ya VVIP ambapo patakuwa panafanyika maboresho tofauti na VVIP ilivyokuwa sasa hivi, alafu baadaye ndio tutagusa maeneo mengine. Hivyo unavyoona hizo siti 60,000 hizo ni overall, of course ni baadaye, lakini kwa sasa uwanja umesimamishwa kwamba hautumiki ni kwa sababu ya African Football League.